Tumerudi kipindi Daladala na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema, je, mavazi yanaelezea tabia ya mtu?
Wazungu bibi wana msemo wanaosemao first impressions matter. Yaani ile first impression, unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, binadamu ameumbwa kumwangalia kwa juu, kuanzia juu mpaka chini. Sasa tutaka tuangalia kwamba je, mavazi yetu yana nafasi gani katika kuelezea tulivyo, au vazi gani ukienda sehemu fulani ili liwe mahususi kwa ajili ya dhumuni ya kwenda kwenye shughuli hiyo na kadhalika na kadhalika.
Nani, tabia huwezi kuisoma kwa mavazi. Wanasema appearance, muonekano wako ni kwamba sio kwamba ndo utambadilisha mtu kwa haraka mwenye akili timamu kusema kwamba wewe ni mtu fulani. Yuko jambazi anaondoka anaenda benki, amepiga vazi la suti kweli, mfano mzuri, anafanikiwa mipango yake. Yupo mtu anaenda labda ofisini kwako, labda ndugu yangu hapo, anafika pale anajua kabisa nikienda vibaya vibaya rafurafu mlinzi atanipokea. So unakuta amejipigilia vizuri, tunasema mwisho wa sanduku. So akishafika pale mlinzi mwenyewe yule huwa wana tabia moja ya kukuangalia, ya anakusoma, anakuangalia, kumwangalia, ndio hiyo unakwambia iko katika nani, katika makundi mawili.
Eh?
Kwa hiyo wakati anakuangalia pale, anamwangalia, inawezekana yule ambaye amevaa midabwada ndio mheshimiwa anayetakiwa aingie pale, lakini utaruhusiwa wewe kwa sababu ya muonekano wako unakwenda kumaliza mambo yako. So mimi ninachosema kwa upande wangu kwamba mavazi hayawezi kusoma tabia ya mtu.
Mavazi kwa kiasi fulani yanamtambulisha mtu kwamba je, huyu mtu anakwenda na wakati, huyu mtu update inampita, au huyu mtu ni coming from shamba, huyu mtu ni wa mjini, unaona?
Coming from shamba.
Ehe, lakini kumtambulisha kitabia ya ndani, kwa sababu tabia ipo ndani ya nafsi ya mtu. Sawa. Kwa hiyo yale mavazi yanaweza kaweka nje, ila tabia inaweza kumtofautisha mtu kwamba huyu mtu anakwenda na wakati, kwa jinsi alivyovaa unamjua, yani utamuona mavazi yake ni kwamba wewe ukiangalia unaona hili vazi kwa Dar es Salaam sio saizi yake.
Kwa mlugaluga unamjuaje?
Umemwona mtu kwa mfano amevaa suruali lakini akaishusha, sawa, katakei.
Katakeo ndio.
Au dada amevaa sketi alafu kwa mfano tumekaa hapa kwenye kiti alafu akachukua kitambaa akaweka hapa mbele kuzuia. Maanake mtu anajaribu kumwangalia kwamba je, huyu mtu kwa nini avae fupi alafu aweke kitambaa mbele? Hapo ujue kuna shida. Na huyu mtu mwingine amevaa suruali lakini inaonyesha makalio huku chini, kwamba huyu ana shida. Kwa muonekano ule unajua kwamba huyu ana shida, sio mtu wa kawaida.
Okay.
Lakini mwingine ukamwona amevaa suti kama amevaa kawaida kama nilivyovaa hivi kawaida, pia unaweza kumtambua kwamba huyu mtu ana star fulani ambayo anayo. Hapo tunazungumzia personality, yaani aiba alionayo.
Aiba.
Kwa aiba ya mtu inamtambulisha tabia yake alivyo.
Mavazi yanatambulisha aiba.
Aiba, yani aiba yake alivyo, yani yule muonekano wake kwamba huyu ana tabia fulani.
Zamani zamani, enzi hizo sisi tulizotokea, mimi sijawahi kumuona mtu anavaa afu kitovu chake nikakiona, lakini haya ni ya sasa hivi. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda ndivyo mambo yanavyozidi kubadilika, lakini ukiwa safi zaidi kwa sasa hivi katika karne hii ndivyo unavyozidi kupendwa. Hata kama pale ofisini ukienda kuomba kazi au kwa mabosi wanaweza kukuhitaji kutokana na ule usumati wako.
Mtu hadi akakupe kazi, mwingine anakuangalia the way unavyoappear. Kama utaappear, yani hautatoka vizuri, in short atakudefine vingine. Lazima atasema huyu mtu kwa staili hii hastahili kufanya kazi mahali hapa." Lakini ukitoka vizuri, ukatoka kismati, lazima atakubaliana na wewe. Hata kama kukua, yani atajitahidi akutafutie kazi sehemu yote ambayo unaweza ukafiti akakuweka.
Kwa nini? Kwani mavazi yanaendana na utendaji wa kazi?
Haendani na utendaji wa kazi, lakini mavazi mara nyingi yanamuelezea mtu alivyo.
Kama mimi kwa sasa hivi, labda ndio hiyo tufanye mambo, nimeenda kuomba kazi pale nikaambiwa bwana, kazi ipo, lakini inatakiwa hapa unakabidhiwa sketi, sketi fupi hadi humu. Sasa naona unataka kazi, ndio unapoanza kujifunza sasa. Ehe. Lakini kwa mimi sasa, kwa upeo wangu, kwa siku hiyo nitavaa pale tu, nikitoka inabidi nivae ile nguo yangu, kwa sababu hata nikienda kule kila mtu atakushangaa, mbona ule hana upeo wa kuvaa nguo ile, lakini yule mbona kavaa vile. Kwa hiyo wengine hata ukimbadilisha vipi, yani uende sehemu labda apate kazi uvae majuba, mtu akazoea kuvaa kimini,
Juba.
mtu aliozoea kuvaa kimini akavae juba
Ngumu.
Ah, hijab.
la hijabu ile lazima ndani ana kimini ile.
Oh. Pamoja na hijab.
Sure.
Akifika sehemu kama haistahili pale, anavua yuko kwenye pochi, anaondoka.
Punga upepo.
Huwezi kabisa kumbadilisha,
Kwa hiyo nyumbani ataondoka na hijab, mtaani.
anavaa kila kitu vile, na siku ya kuondoka pale lazima watamshangaa, akija kujua kabisa, kwa sababu sio Kawaida yake kuvaa vile vitu lazima watamshangaa, lakini muwezi Tanzania mtu aliozoea kuvaa vitu kama vile ukambadilisha inakuwa vigumu sana.
Kila mtu basi avae kwa kiasi.
Mm.
Yaani asizidishe sana, asiwe punguze sana.
Punguza sana.
Yaani uwe tu una ile star, avae kila mtu awe na kiasi katika mavazi. Ili kwamba
But kiasi nacho ni relative. Kiasi chako sio kiasi changu, ni kama chakula.
Labda kiasi kuweje?
ninazungumzia kwamba kiasi ni kile ambacho kinakubalika kwa mtu, kwamba hata ukivaa nguo mtu anaku appreciate the way ulivyo.
Hapa ni kiasi nilivyovaa, na wewe hapo ni kiasi.
Hapo ulipovaa ni kiasi. Sijajua nani anayenitazama, lakini kuvaa kwa kiasi ili kwamba kila mtu akubali kwa vile, lakini sio kwamba mtu ukivaa alafu anaanza kujaji hivi jamaa hivi kwa nini amevaa hivi, hakuna watu walio huko walikotoka wakamshauri kwamba vaa hivi. Kwa tayari pale hata watu wengine umeshawakwaza. Kwa tayari uvae nguo ambayo hakuna mtu ambaye yani anakubali ulivyo, uko simple vizuri, lakini sio kwamba mtu aanze kuwa na maswali.
Kuhusu mavazi, kama mavazi, unatakiwa tuvae vazi ambalo linakuwa sehemu yoyote unakava. Yaani utakapokuwa umeshine vile, jua nikikutana na mwenye suti, nikikutana na mtu amelegeza, milegezo hiyo kisharobaro anaposema wenyewe, yaani wakuone na wewe uko katika standard ya binadamu katika uvaaji. Na la pili tena kuhusu uvaaji, kuna watu wengine wanaiga. Yaani anaiga. Na kuna masuala ofisini pia, kuna mtu mwingine anaambiwa kabisa anakaa na ndugu zake nyumbani wakati anaenda kufanya interview. Anaambiwa bwana vaa hili na lile. Ukifika pale bosi akikuona atakuona vile. Lakini unakuta siku mbili tatu bosi akishakuwa anatoka kwenda kwenye mambo yake mengine, yule mvaaji yule anabadilika, anarudi katika uvaaji wake, hata kama kwa sababu shida ya kwanza alikuwa apate kazi.
Kwa hiyo tuvae kama tulivyo halisi, si tunachosema.
Yeah? Yaani tu halisia tu unavyojisikia, unaweza ukachukua kitisheti cha 500, suruali ya 2000 na chini ukavaa sandals ya hata viatu vya 10,000, usifikishe hata 50,000, na nikakaa na mtu aliovaa vitu vya 500,000 tukawa sambamba.
Tuvae.
Kuna watu wanavaa vitu vya 500,000.
Ndio.
Wakati wa kucheka na mistari ya Nash MC umefika. Kuna nini leo kwenye vina vya Nash?
Dala dala nana mokaise.
Wana daladala tuishiwi mada, tunagusa kila mahala, utadhani rada. Kinachojadiliwa tayari ushakisikia, sasa elimika na mistari hii pia. Swali liko wazi, je, haya mavazi yanabadilisha watu tabia? Wengine wakivaa vizuri vigumu kusalimia. Moka imelowa kiwi juu suti kali. E bwana, tafadhali usimguse, ni hatari. Watu hawa wapo ndani ya jamii, tena wapo wengi wa sampuli hii, wanabadilika kisa mavazi. Siku wakiulamba mtaiona kazi. Huo si ushamba na wala si ujanja, huo ni ujinga ulioshika namba.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye daladala.
Nash tumemsikia, sasa mada inaendelea.
Kila siku ukipiga suti watu watakushangaa. No, vipi? Unaona?
Kwa nini?
Ila siku moja
Ila siku moja
Kwa sababu mimi yani hilo swali langu, napenda suti sana.
anapenda suti huyu.
Sasa kwa nini nisivae suti kila siku?
eji yako bado haijafikia kiwango kile cha kutoka na suti daily. Ila kinakuruhusu kutoka na suti siku moja moja.
Mara moja moja.
Unaona? Kwa hiyo eji ikifika kutoka na suti daily watu wanakuona kawaida tu.
Eji yake kuanzia kipindi muda nani muda yani miaka mingapi?
Imekula eji kumbe.
Ule mji ambao sasa ujana unatoka 40 40 45.
Kwa hiyo nafikiri 40 sijafika mimi.
Eti 40 nani 40 45 hivi.
Yeah.
Unaona unaigusa 50 50. Ile eji ile sawa. Lakini saizi hapa
Eti
Kwa hiyo kama mimi anavyosema bwana. Basi sio mama mimi
unaona mzee pale kawaida yake hiyo, mtu amshangae.
Kupiga suti.
nitajitahidi.
Kwa yule akichukua shati kama vile
Ila sasa
Hata ile sijamii ya suti, sema tu kwa vile sio
inategemea.
akichomekea
suti. Si unaona amechomekea nini
sasa
Yeah.
ile fresh, lakini si unaona mimi yani nikichomekea mimi mwenyewe najishtukia.
Hapana. Kwa hiyo nataka kwamba vijana sisi wa 35 hivi hatuwezi kuvaa suti every day,
Si hatuwezi kuvaa everyday suti.
hatuwezi kuvaa tie.
Hatuwezi kuvaa tai kila siku. Yaani ni wapi tunakwenda tutavaa tai?
Brother, unakubaliana na hiyo?
Mimi ile siwezi kukubaliana kwa sababu leo tunaona sheria.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Yes, yes.
Ametoka nyumbani amevaa suti.
Yeah.
Na ni kijana kama mimi au yeye mwenzangu hapa.
Hata mdogo zaidi labda.
Ndio maana nikasema unakwenda wapi unavaa suti.
Sawa?
Yaani inategemea unakwenda wapi. Yule
popote pale, sinatembea
ile kazi yake ndio imemforce.
Tunazungumzia muonekano.
Muonekano, mada yetu ni muonekano, eh?
Kwa sababu mtu anapotoka nyumbani hawezi kujua kwamba anaenda wapi. Lakini mtu anaenda kazini, lakini amevaa ile vazi.
Yeah.
Lakini pia nimkumbushe kwamba katika kipindi hiki vijana wengi wanapenda kuvaa suti kuliko miaka ya nyuma.
Yeah.
Yaani wengi sana unakuta wamevaa suti. Kwa nini?
tena na tai ndefu.
Yaani na mtai kabisa. Yaani ndio vazi ambalo anasikia kwake kwamba akishavaa Yani
Yeah.
Kwa heshima.
nakubalika.
Yeah.
Yeah, la heshima.
Kuna sehemu, kuna kitu
Kwani
Asante.
anakilenga, lakini sio kwamba ndio vazi lake la daily ile.
kwa mazingira hayo, unajua hata suti
Utamkuta maskani amevaa.
Sasa suti sio
haivaliwi kwa siku zote. Yaani ni kama vazi, maana yake vazi la siku lazima ubadilishe. Leo unavaa nguo hii, kesho hii na hii na hii kwa namna moja ama nyingine.
Yaani swali langu ni kwamba kuna watu wengine huo muonekano, mada yetu ni muonekano. Kwa hiyo mtu mwingine anakwambia, mimi nivae suti nionekane mzee. Sitaki. Sio suti, sio vazi langu.
Au mimi nivae kimini kama msichana?
Yeah. Mtu mzima mama kama huyu kweli amepaa, ameingia humu ndani amevaa kimini, tutamshangaa. Lakini akija dada age 2020 ngapi akivaa, unaona up to date, anakwenda na wakati.
Sitaka kuonekana.
Kupendeza hakuna uzee, hakuna vijana bwana.
Yes.
Pendeza ukiwa nacho suti unaweka kama kawaida.
Inakupendeza.
Unamponda.
Kaka, naomba niongee kitu kimoja.
Unaponda safi.
Unaweza ukavaa pensi, umetoka bling ukapendeza. Lakini yule mzee hawezi akatoka bling na pensi na nini na raba nzito.
Kwa nini?
Anatoka blink kwa style yake.
Unawezekana.
Kwa staili yake ya suti.
Mimi unaona nishaona kabisa mzee wangu anatoka na pensi simple chini na t-shirt,
Safi na sendo zake za ngozi.
Anapendeza.
anapendeza na anaingia kwenye gari yake anafanya mambo yake.
Hiyo weekend ana relax. Hiyo ni weekend ana relax.
Eh?
Lakini sio kwamba atavaa pensi aende kazini akakutana na wenzia hawezi.
Kwa hiyo tufike mwisho wa mada. Tumeona kwamba mavazi yana mjadala mkubwa. Yote hivi imeletwa kwa sababu tunaona kwamba mavazi yanaathiri muonekano.
Inaathiri muonekano.
Unachovaa kinajaji watu wanavyokuchukulia, kuna jaji wanakuweka wapi kwenye daraja gani katika classes katika jamii, inajaji wakuone kama wakuheshimu au wasikuheshimu, inajaji whether ukusaidie au usikusaidie na kadhalika. Kwa hiyo tujitahidi tuvae kutokana na uwezo wetu, lakini kwa usafi. Unaweza kuona t-shirt yako kama alivyosema blaza 200 tu, ukaifua, ukaipiga pasi na pasi ya mkaa, ukachomekea fresh. Unaweza kuwa una hela ya kutosha lakini uvae vizuri uko rough.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona na wamelizungumzia, lakini na mimi kuanzia kesho napiga bonge ya pamba mwanangu, pensi mpaka aumu, afu kapelo hapa mwanangu, afu nionekane tanashati.
Oho. Mjanja. Tuandikie email address juu ya mada unataka kujadili kwenye email ambayo inapita hapo chini, na pia tutafute kwenye Facebook, YouTube na Twitter kufahamu harakati zetu. Tumemaliza kwa leo na hii Daladala.
Dala dala.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitongeza sa tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita cheki takuhabarisha tu.